Kwanza na mimi niseme naunga mkono hoja, lakini pili nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kusimamia vyema rasilimali zetu za nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, kadri tunavyosimamia rasilimali fedha za nchi, maana yake tunawekeza pia katika kuboresha huduma za jamii ikiwemo huduma za afya. Nitoe mfano, bajeti ya dawa ya serikali mwaka 2015 ilikuwa bilioni 24, 2016 bilioni 251, 2017 tunazungumzia takriban bilioni 269. Kwa hiyo kuna watu wanatakiwa waangalie uhusiano wa hatua ambazo tunachukua katika kusimamia rasilimali za nchi, lakini pia katika kuboresha huduma za jamii ikiwemo huduma za afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia jitihada za Mheshimiwa Rais tumeona kwamba kwa mara ya kwanza hakuna Mtanzania mgonjwa atakuwa analala chini kwa sababu tu ya ukosefu wa vitanda au magodoro. Endapo mgonjwa atalala chini ni kwa sababu hospitali au kituo hiko hakina sehemu ya kuweka vitanda au magodoro. Hizi zote ni juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Tumeona kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Rais akisambaza vifaa katika halmashauri zote nchini, haijawahi kutokea katika historia ya Tanzania. Tumeona kwa mara ya kwanza ambulensi zaidi ya 67 Mheshimiwa Rais akizisambaza nchi nzima, haijawahi kutokea katika historia ya Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, naomba sasa pia nimpongeze Mheshimiwa Waziri wa Fedha kakaangu Dr. Mpango na Naibu Waziri wifi yangu Dr. Ashatu Kijaji na wataalamu wa Wizara ya Fedha kwa kazi nzuri waliofanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ya afya tutanufaika sana na bajeti hii ambayo inapendekezwa. Kwa mfano, suala la kuendelea kutoza ushuru wa forodha wa 10% katika sukari ya viwandani, maana yake tunawekeza katika utengenezaji wa dawa. Viwanda vya dawa vinatumia pia sukari ya viwandani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mpango, tunakupongeza sana kwa sababu 80% ya mahitaji yetu ya dawa tunanunua kutoka nje ya nchi. Kwa sasa hivi tunataka kununua kuhakikisha dawa zinatengenezwa ndani ya Tanzania. Hii ni hatua nzuri na tunaipongeza sana. Lakini pia tunapongeza bajeti hii kwa sababu imefuta ada ya kuanzisha maduka ya dawa. Tumesema MSD haiwezi kuwa na dawa aina zote kwa 100%. Kwa hiyo lazima yawepo maduka binafsi ya dawa. Mheshimiwa Mpango, tunakupongeza kwamba umefuta ada ya kuanzisha maduka ya dawa. Maana yake dawa zitapatikana katika vijiji, katika mitaa yetu na katika makazi yetu. Dawa sio biashara, dawa ni huduma. Tunawapongeza sana Wizara ya Afya kwa kuliona suala hili. Suala la tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, ambalo tunaona sekta ya afya tutanufaika sana na bajeti hii ni suala la kuwatambua rasmi wafanyabiashara wadogo wadogo, wa machinga, mama ntilie. Maana yake tutakapowatambua ndio pia itakuwa rahisi kwetu kuwafikia katika huduma za social security, huduma ya hifadhi ya jamii, na hapa nazungumzia bima ya afya. Endapo wafanyabiashara hawa wadogo tutaweza kuwatambua, maana yake pia itakuwa rahisi kwetu sisi kuwafikia na kuwahimiza wajiunge na bima ya afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto kubwa ya kupata huduma za afya kwa Watanzania ni suala la fedha, la gharama. Kwa hiyo tunahimiza wananchi wote wajiunge katika mifuko ya afya ili sasa iwe rahisi kupata dawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, la mwisho ambalo nitaka kupongeza bajeti hii ni suala pia la kufuta tozo katika mabango ambayo yanaonyesha zahanati, sehemu za huduma, vituo vya afya na hospitali. Hili ni jambo zuri kwa sababu itakuwa pia ni rahisi kwa wananchi hasa wakati wa dharura kuhakikisha kwamba wanapata huduma za afya kwa wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya pongezi hizi sasa nijikite katika kujibu hoja tatu ambazo zimetolewa na waheshimiwa wabunge. Hoja ya kwanza imeongelewa na Mheshimiwa Lucy Mayenga, na yeye alikuwa anazungumzia kuhusu utendaji kazi wa maabara ya mkemia mkuu wa serikali na kwamba kuna kampuni inaitwa Technonet Scientific Limited ambayo inaingiza kemikali bila kufuata sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Spika, tunamshukuru sana Mheshimiwa Lucy Mayenga. Tunakubaliana kwamba ndiyo changamoto hii ipo, lakini tumeibaini na sasa hivi tayari mkemia mkuu wa serikali anashirikiana na vyombo vingine vya dola kuhakikisha kwamba Tunampeleka mahakamani haraka iwezekanavyo kampuni hii ya Technonet Scientific Limited ambayo inajihusisha na shughuli za kuhifadhi na kuuza kemikali za viwandani na majumbani, wakati usajili wake umeisha toka tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2016. Kwa hiyo Mheshimiwa Lucy, nikuthibitishie kwamba uchunguzi umekamilika na ndani ya muda mchache tutampeleka mahakamani muhusika. Nitumie bunge hili kutoa onyo kwa wote wanaojihusisha na kuingiza kemikali za viwandani na majumbani kuhakikisha kwamba wanazingatia sheria. Mheshimiwa Spika, mwezi wa 9 tulikuja bungeni tukaleta sheria ya kuibadilisha ofisi ya mkemia mkuu wa serikali iwe wakala, amini iwe mamlaka, iwe authority. Maana yake ni kutaka kuipa nguvu na uwezo wa kuweza kusimamia shughuli zake mbalimbali ikiwemo kusimamia kemikali za viwandani. Kwa hiyo Mheshimiwa Lucy Mayenga, nikusihi dada yangu kwamba ndugu yangu, tusiifute hii ofisi kwa sababu licha ya kusimamia shughuli za kemikali, lakini pia ina majukumu mengine ya kuhakikisha inasimamia sheria ya teknolojia ya vinasaba, lakini pia inajihusisha na sheria zinazohusika vielelezo na sampuli katika makosa ya jinai, na Mheshimiwa Mwigulu anaitegemea sana katika kukamilisha mashauri mbalimbali ya kijinai ikiwemo mahakamani.